Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, kuna site moja ambayo tulijenga hizi apartment na hizi nyumba bwana zipo Malamba Mawili. Ilikuwa ni muda mrefu sana. Sasa hivi na takriban mwaka na hivi tangu nimemaliza kujenga hizi apartment. Nadhani mnaelewa maeneo ya Malamba Mawili ni jinsi gani ambavyo yalivyokuwa yana changamoto kwenye ujenzi. Kwa hiyo hizi nyumba zishapita season kibao, zishapita season kama tatu nne za mvua. Lakini mpaka leo ninapokuambia kreki ambayo ipo ni ile pale moja tu ambayo pia haina madhara, kwa sababu pale niliotesha nguzo. Ni ile pale moja tu, umeona bwana, ambayo haina madhara, ni ya kawaida yani. Nyumba ilikuwa tu inapumua. Na kitu kingine cha msingi ni kwamba leo tumekuja rasmi kwa ajili ya kuweza kupima bati, kwa maana tunaanza kuzipaua. Kwa hiyo katika kipindi chote hicho hizi nyumba zilikuwa zinapigwa na mamvua na nini, lakini mpaka sasa hivi hapa ziko salama na hakuna ujenzi mgumu kama ujenzi wa Mbezi Malamba Mawili kutokana na hili dongo lake ni la mfinyanzi. Kwa hiyo kwa wadau ambao wananifuatilia ama ambao hawakuziona hizi nyumba nikiwa nazijenga, nataka nizitolee information kidogo kuhusiana na mikato yake ya ndani. Kwanza hizi ni apartment ambazo ziko tatu, yani kuna nyumba tatu. Nyumba ya kwanza hii hapa, ya pili ile pale, ya tatu ile pale. Uzuri wa hizi nyumba ni kwamba ni very affordable kwa sababu zimeunganika, kwa kuta zake zimeungana ungana. Sasa nataka niingie ndani nikuonyeshe hii ya kwanza ambayo baraza lake ni hili hapa, lakini zipo ukiangalia chini kabisa kwenye content zangu utaona tukiwa tunaanza kuchimba msingi mpaka tukiwa tunazimaliza. Hapa ni sitting room. Hii ni sitting room ambayo ina open kitchen. Hii ni sehemu ya jiko, sehemu ndogo sana ya jiko na ni sitting room. Kwa hiyo ni open kitchen hiyo. Alafu hapa ukiingia kuna chumba ambacho ni hiki hapa. Kuna chumba ambacho ni hiki hapa. Uzembe ambao waliofanya, niliwaagiza walete kifusi lakini hawakuweka kifusi cha kutosha. Lakini hata hivyo pia najipongeza kwa sababu nipo vizuri kwenye swala zima la kujenga. Ingekuwa ni ufundi mwingine hapa sasa hizi tungekuwa tunaongea mengine, ni kwamba makreki yangekuwa ya kutosha sana na saa nyingine hata baadhi ya kuta zilitakiwa zidondoke. Lakini kutokana na namna gani ambavyo na hakikisha na kuachia nyumba yako ikiwa salama. Hiki ni choo ambacho naweza kusema si master, si chumba master, ni choo ambacho unakuwa una share na wageni na nini. Nimefanya hivi kwa sababu ya mgeni akija pia apate pa kujistiri. Alafu kuna kimlango cha uani. Huku unakuwa unatoka unakuja uani. Nadhani kwa wadau wanaonifuatilia wanaelewa hili ndio ua la watu wote. Kwa kila mtu ana partition yake ya ua huku kwa ajili ya movement, labda kufua, kufanya nini. Umeona bwana. Na chenye cha pili nacho kipo hivyo hivyo. Ukija kwenye hiki cha pili ni the same tu na iko cha kwanza, ambayo baraza yake ni hii hapa. Hii ni open kitchen kama kawaida pamoja na sitting room yake. Hapa kuna choo, hapa kuna chumba. Alafu kuna mlango wa uani kama kawaida kutokea uani kwa ajili ya shughuli za uani. Na ya tatu sasa, kwa nini inakuwa affordable? Ni kwa sababu ya hizi kuta zimekuwa zimeungana ungana. Kwa hiyo ukitoka hapa napo naingia kwenye nyumba ya tatu ambayo ni hii hapa, na yenyewe nayo ni the same na hizi nyingine. Baraza yake ni hii hapa, hiyo ni open kitchen. Toka hapa ili hapo ni choo, kwa hapo ni chumba. Huu ni mlango kama kawaida wa kutokea uani. Kwa shughuli zote za uani zinafanyikia huku. Umeona bwana? Ukijenga hivi kwa mtiririko huu, kuna vitu vingi sana utaviokoa. Utaokoa idadi ya matofali, utaokoa idadi ya nondo, utaokoa idadi ya mchanga, utaokoa idadi ya bati. Kuna vitu vingi sana utaviokoa. Kwa hiyo ni nyumba nzuri sana kwa ajili ya biashara. Chumba kimoja cha kulala, sitting room, jiko na choo. Unakuwa umeweza kupata ki compound chako ama vi apartment vyako kama hivi. Kimjini mjini hapa uongo, huwezi kukosa laki na nusu, laki na nusu. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.